Ndugu katika imani, hakika kusherehekea sikukuu ambazo si za Kiislamu, sikukuu ambazo si za kisheria, kama vile siku ya leo watu wanadai ya kwamba ni siku ya wapendanao. Hakika kusherehekea masiku kama haya bila shaka ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam wamewakataza Waislamu kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Pale ambapo unaenda kusherehekea sikukuu kama hizi, bila shaka unakuwa umejifananisha na wasiokuwa Waislamu. Wanaosherehekea misimu ambayo iko kinyume na sheria ya Allah, wote wanaosherehekea sherehe na sikukuu ambazo si sikukuu za Waislamu, bila shaka hao wanahesabika wanamtangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanamtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala amelikataa, amelipinga ndani ya Qur'an tukufu pale aliposema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuqaddimu baina yaday Allahi war rasul wattaqullah, enyi mlioamini msitangulize neno lenu mbele ya neno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, mbele ya neno ya mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ina maana pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapokuwa amesema, pale ambapo mtume sallallahu alayhi wasallam atakuwa amesema, haitakiwi, haimpasi yoyote ule awe ni mwenye kuleta maneno yake mbele ya maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakika kusherehekea misimu ambaye ni misimu iko nje ya sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusherehekea idi ambazo au sikukuu ambazo sikukuu kama hizo ziko kinyume na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, jambo kama hilo bila shaka itakuwa au inaonekana ni kama vile unamtangulia Allah Subhanahu wa Ta'ala na vile vile unamtangulia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maneno ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema na maneno ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyosema. Na ndio maana katika Suratul Ahzab Allah yasema, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Haifai kabisa kwa mu'min wa kiume na mu'min wa kike pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anapopitisha jambo lake, umpate tena Muislamu wa kiume au wa kike anakuwa ni mwenye kuwa na khiari. Je, afanye au asifanye? Je, afanye la Allah au afanye la viumbe? La, haitakiwi kabisa. Pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala amepitisha jambo lake, pale ambapo Rasulul Umma amekuwa ni mwenye kufundisha, inatakiwa sisi as-sam'u wa ta'a ala ra'si wal ain, ni kusikia na kutii maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Kwa Muislamu yote anaenda kusherekea siku kama hii, ima ni kwa kuvaa nguo nyekundu au kwa kutumiana message za kutakiana amani na salama juu ya siku kama hiyo, bila shaka ajitambue amejifananisha na wasiokuwa Waislamu, jambo ambalo ni makosa makubwa na wendekawa akapata madhambi mengi sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni waja wema, la yashhaduna zura, hawahudhurii zur. Zur ni nini? Sherehe za wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawasherehekei sherehe za wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kama Muislamu utakuwa unasherehekea sherehe za wasiokuwa Waislamu, bila shaka utakuwa umetoka katika sifa kama hiyo ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amewataja na amewasifia waja wake wema. Miongoni mwa maradhi ya moyo kama anavyosema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, amradhul qulubi ala naw'ain, maradhu shahwa wa maradhu shubha. Miongoni mwa maradhi ya nyoyo ni katika sampuli mbili, maradhi ambaye ni ya matamanio na maradhi ambaye ni ya shubha. Na shubha ni hatari. Na al-Imam Shamsuddin Adh-Dhahabi anasema alqulubu dhaifa wa shubuhatu khatafa, nyoyo ni dhaifu sana na shubha zinavutia, zinanasa na zinadokoa watu. Kwa idi zisizokuwa za Waislamu, idi kama hizo zimekusanya shubha na vile vile zimekusanya shahwa. Na Sheikhul Islam yasema wala khaira fiha, ndani ya idi kama hizo hazina khairi hata kidogo. Anaendelea kusema wama fiha min alladhati alajila Faaqibatuha ila alam fasarat zura wa hudhuruha shuhuduha au shuhuduha hudhuruha. Na raha au ladha inayopatikaniwa pale ambapo Muislamu au mtu anasherehekea sikukuu kama hizo, ladha ndogo inayopatikaniwa ni ladha ambaye ni ndogo mno. Baada ya hapo kitafuatia adhabu kali sana iumizayo. Wama fiha min alladhati alajila faaqibatuha ila alam, mwisho wake inapelekea katika maumivu makali mno.